Na mtazamaji wa BMTV, tumeshuhudia dakika 90 zikimalizika katika dimba hili la Nyamagana ambalo lipo jijini Mwanza, na tumeshuhudia Kagera Sugar akiondoka na pointi tatu muhimu baada ya kuanyuka bao 1-0 Mbao FC ya jijini Mwanza. Na bao la Kagera limeweza kupatikana kwa free kick kupitia kwa Aweso Awesu mnamo dakika ya 38, bao lililoweza kudumu mpaka dakika 90 zinamalizika. Lakini baada ya dakika 90 kumalizika, kocha Mexime alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata pointi tatu. Mechi ilikuwa ngumu sana, tengeneza nafasi lakini hatukuweza kuzitumia. Nao wametengeneza nafasi zaidi ya mbili, nao hawakuweza kuzitumia, lakini mechi ilikuwa nzuri. Unajua mpira siku zote ni kutengeneza nafasi, umeona, alafu kuzitumia ndio inakuja kitu kingine. Unaona, pia siku zote lazima mtafute kama tunakwenda labda Dar es Salaam, lazima tupite Shinyanga, tupite wapi. Mwingine anasema mimi na Dar es Salaam napanda ndege nakatisha juu. Unaona, kwa hiyo kila timu ina njia zake ili kuweza kufikisha malengo yake. Ligi ni ngumu, nimeshatoka kulizungumzia hapo. Kushinda ugenini sio kama ndio labda uko vizuri ama vipi. Hapana, ni football ndio iko hivyo. Hapana, hapana. Simba na Yanga bado ni timu ambazo tunaziheshimu, zimesajili vizuri. Kwa hiyo lazima tucheze na tahadhari na timu hizo.
Naye kocha wa Chanambao Mbao FC Ahmed Morocco alikuwa na haya ya kuzungumza baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 na kunyang'anywa pointi tatu muhimu na Kagera Sugar, ambapo mpaka sasa mechi tatu wakiwa na pointi 4.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mechi imemaliza salama. Hii mechi tena bisha na nani sorry na wa jamaa zetu sote nyumbani kwa sababu sote watu wa mkoa mmoja. Kwa hivyo hawezi kusema kama kwa sababu hawasafiri mbali. Kwa hivyo mechi ya nyumbani na wao mechi ya nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya tumetengeneza nafasi nyingi, tumekosa kuzitumia. Wenzetu dakika 7 wametuhukumu kwa set play, tumefungwa goli 1-0. Unajua timu yetu bado changa, changa kitimu, bado wachezaji haja experience sana kama wao. Kwa hivyo kipindi cha kwanza wachezaji wetu walikuwa wana hofu fulani, ndio ile tukosa. Kipindi cha pili baada ya kufanya kuwaleta mchezoni wamefanikiwa, tukawini, kuona nafasi nyingi tumetengeneza, lakini bahati ikawa sio yetu. Sijastahili, lakini madam maamuzi ndio refa ndio stahili, kwa sababu mimi nimezungumza, kwa sababu ukiangalia mpira wa 50-50 watu wamekwenda juu wote, wameanguka wote, katoa foul. Bora angeka drop ball. Kwa hivyo nimemwambia assist wa pili ananiambia nimemshout. Kwa hivyo ngoona kwa hiyo alivyoona sahihi, mimi sio ni sahihi.
Pengine mwalimu
Sana wameimprove 100% ukiangalia performance yao kila mtu anaiona, wanaiteki uzuri. Sema kuna kitu kimoja bado una wasiwasi unakuwemo. Dakika 15 za mwanzo bado inakuwa wana hofu hofu, lakini mechi kile ikiendelea wanapambana uzuri.
Tabia kila mwana.
Ya mechi tatu nyumbani point 4 kwa mimi naona nzuri. Kwa sababu ukiangalia mechi nyingi kuna mtu kafunga mechi zote tatu kwao. Sema mechi yetu tumefungwa moja moja draw, kwa maana bado na plus ukiangalia mechi mbili mechi zote za hapa hapa. Tukiangalia tumecheza na Biashara wa mtaa wa hii, tumecheza na Alliance wa huku huku, tumecheza na Kagera huku. Kwa hivyo bado si mechi za nyumbani kama watu wanavyofikiria. Mechi ya nyumbani mfano aje Ndanda, aje Ruvu wale pale mfano unajua mechi ya nyumbani, lakini bado si mechi za nyumbani. Watu wanasema kwa sababu ukaangalia nani wanatumia uwanja ya nyasi bandia kama hii au Kagera plus wale nani wa nyasi bandia. Kwa hivyo sio mechi kama watu wanavyofikiria, si mechi ya nyumbani kupita kiasi.
Mtazamaji wa BMTV, hii ndiyo kasi ya wana Nkulukumbi Kagera Sugar katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mechi ijayo watakuwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania, mechi ambayo inatarajiwa kupigwa mnamo tarehe 29 ya mwezi huu wa 9. Kutoka katika dimba hili la Nyamagana, mimi ni Elisha Magege, BMTV.